Yes, mambo vipi mtazamaji wa Top 10? Hapo nazungumzia michezo. Niko na MCHOME MAPOVU Pov kwa Pov. Wana jana ilikuwa ni siku ya dabi, moja kati ya dabi ambayo imeshuhudiwa maajabu yakifanyika na Young Africans. Wamefanya maajabu, yani wamepindua meza na ilikuwa bado kidogo tu waongeze. Simba Sports walitangulia kupata magoli mawili dakika ya 3, dakika ya 9, lakini Dube akachomoa, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto msumari. Chome vipi
mwanangu? Jana ile mechi ilitaka kuniua kuna kufa na kuniua jana kidogo nife mwanangu, una pressure mwanangu. Ngoja nikwambie tu ukweli, Simba msimu ni mbovu.
Simba msimu
ni mbovu, sema ni Simba machachari, sio hatari kabisa.
sio hatari,
Oya, timu ya mpira huwezi kutangulia goli mbili afu zinarudi, ile ni aibu na unakoswa koswa. Tafsiri yake ni nini? Simba ni mbovu mwanangu. Nikiangalia hii Simba, Yanga anachukua ubingwa before mechi tatu. Yanga anatangaza ubingwa kwa sababu gani? Kabla ya mechi tatu, kwa sababu naangalia movement. Unajua mechi za kumzuia Yanga zilikuwa ni hizi. Wachezaji wa Simba kwenye dabi wanajitutumua sana, wanajitutumua sana, na ni aina za mechi ambazo I swear to God, kama tungeshinda tungepambania ubingwa, kama tungeshinda.
kama mngeshinda, sasa hivi
Na amna. Nitumie fursa hii ndogo kumshauri Clatous Chota Chama. Chama haisaidii Simba. Chama haisaidii Simba. Chama anatengeneza karia yake. Chama anatengeneza mikataba yake. Ngoja nikwambie,
mwisho wa msimu
atukamue vizuri. Chama magoli anayofunga hatusaidii Simba kupata alama tatu. Magoli anayofunga Chama ni kutengeneza karia yake. Baada ya Yanga kuchomoa, tulipaswa Chama atusaidie sasa kupata alama tatu. Si mchezaji muhimu? Chama ulipaswa upambanie Simba tupate alama tatu. Chama unaenda kufunga magoli ya kideo, sawa, unatengeneza njia zako, mifumo yako mwenyewe ili upige pesa kwenye mikataba. Lakini je, magoli yako yametusaidia sisi kuwa bingwa? Jibu ni hapana, kwa sababu umefunga magoli ya kwenye kideo. End of the day Yanga anaongoza ligi kwa alama zile zile 5. Kwa hiyo tafsiri yake magoli ya Chama hayana faida kwa klabu. Chama anatengeneza mikataba yake na mifumo yake. Mimi MCHOME MAPOVU, mtazamo wangu uko hivyo, kwa sababu mchezaji senior ni yule anaipambania timu kupata alama tatu. Angalia wachezaji wa Yanga wanavyopambana, akina Pacome wamejitoa vibaya mno, akina Prince Dube, akina Mwamnyeto, akina Yao, wote kina Duke wanapambana kuipambania klabu, lakini Clatous Chota Chama anapambana kuandaa mifumo yake. Mwisho wa siku awaambie Simba, mimi ndo mchezaji muhimu pale. Natural. Neno la Simba mpaka sasa hivi waambie kitu kuhusu Chama. Ndio kitu ambacho Chama anataka kwenye mkataba.
Baadaye umesikia dola 100,000.
Dola 100,000, dola 200,000, anataka mkataba mpya kwa sababu tayari ashaandaa njia zake. Nimwambie tu Clatous Chota Chama, uko pale kuipambania Simba, sio njia zako. Pambana kwa niaba ya klabu brother. Wewe una familia. Utakuja uvunjike mgongo kuandaa karia. Unajua Chama pale kwa avunjika kiuno. Una familia, usiteseke sana. Kwa sababu gani? Kama angekuwa anapambania timu pale ningesema fresh wapigania wana Simba. Pale anapambania mikataba. Mimi nawaambia watu ambao hawajui mpira wazakamona Chama anapigania timu. Chama anapigania mikataba mipya. Mimi nakwambia.
Mchome, kulingana jinsi ambavyo jana Simba amecheza, dakika ya 3, dakika ya 9 mnyama anaongoza goli 2. Baadaye na zikarudi. Ni wazi kwamba wachezaji walijitutumua sana wakasahau mpaka majukumu yao ya ziada.
Nadhani wachezaji walitumia pressure kubwa sana, na kilichosababisha zile goli zikarudi, benchi la ufundi walishindwa ku maintain ile pressure, kwa sababu timu ushashinda goli 2 pale ndo Master Gamondi anarudi chini, anaweka chini wachezaji, anambia sikilizeni, rudi. Mna shida gani? Si mna goli 2? Mnazo mtaji wa goli 2, rudi.
Yanga angetutangulia Simba goli 2, shughuli imeisha. Yanga angetangulia, angerudi nyuma ya mstari akazuia, lakini shida Simba tulitaka tulipize kisasi cha goli 5. Goli 5. Kile kisasi cha goli 5 bado kinatutafuna. Kwa hiyo tulivyoona tumempiga Yanga goli 2 faster faster, tulikuwa tukichungulia hivi tunaziona 5. Tukaona Yanga tuna uwezo wa kupambana naye. Yanga hana uwezo Simba kupambana na Yanga. Kocha hana uwezo wa kupambana na Yanga. Kocha Steve Barker kiwango chake tunaye cha kuamua mechi ni kidogo, kwa sababu ushaongoza goli 2 pale, fanya sabu, timu itulie, au waambie wachezaji bado tulizeni pressure, rudini nyuma. Una mawinga wana mbio, umeelewa? Mpanzu anatembea, Libasse Gueye anatembea, anakimbia, umeelewa vizuri? Tayari una mtaji wa goli 2, rudi nyuma, zuia, tulia, shambulia kwa counter attack, fanya mashambulizi ya kushtukiza. Una mtaji wa goli 2, una pressure gani? Wavute Yanga waje kushambulia, waje kushambulia, waje kushambulia, piga counter. Lakini wewe kocha na unafungua tena, unamfungulia Yanga. Yanga huyo kumtanulia mabawa, wamepiga. Afu Yanga karudi. Unaona Yanga alipopata zile goli 2, karudi zake nyuma kazuia. Akaanza kushambulia kwa kushtukiza. Ile ndio timu ya mpira. Katukosa kosa kwa sababu gani? Yanga kwa anapiga counter. Kipindi Simba tunakuja kushambulia, Yanga ndo anafungua. Na ndio vile Simba ibidi tucheze. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi ningekuwa karibu ya kocha, ningeambia kocha zuia, una goli 2, unashambulia nini? Goli ambazo kama zingeisha vile Simba tungerudi kwenye mbio za ubingwa. Simba mwaka jana ni bora kwa sababu Simba mwaka jana hadi msimu unaisha, mechi ya mwisho ndio inaamua ubingwa. Simba mwaka jana ndiyo iliyoenda kucheza fainali shirikisho. Simba mwaka huu tumeishia makundi tena tumeshika mkia. Simba mwaka huu Yanga anaongoza ligi kwa alama 5. Ina maana Yanga anachukua ubingwa before mechi 3 hazijaisha. Haya mambo gani ya kihayawani haya tunaoleteana? Mimi nimemind. Mifumo imegoma. Simba mwaka jana kama mimi ningekuwa kiongozi, nilikuwa nalinda wale wachezaji wote wanabaki, alafu naongeza wapya. Simba ingekuwaje? Balaa zito.
Jana baba Esther hatari.
Kwa sababu unakuja kuona tayari backup inakosekana. Simba kila mmoja anajitafuta. Kwa hiyo mimi naona kwa kweli Simba msimu huu bado.
Bado kabisa. Bado na
bado matumaini ya ubingwa. Sasa ubingwa gani tunaochukua uniambie? Tayari muungano ndo ile.
Ndio mnalo.
Ndio tunalo muungano. Kwa hiyo nadhani ubingwa uliobakia NBC Yanga kashachukua.
Bwana Mchome, kuna moja kati ya tukio ambalo linateka hisia za watu wengi na kuwasifu sana Young Africans. Wakati wanafika uwanjani bwana, waliingia kwenye nyumba ya jirani ndio wakaifanya kuwa dressing room.
Yeah. Nimeliona na najiuliza Yanga ile mipango aliandaa kwa muda gani? Kwa sababu ile sio process ya muda mfupi. Brother, hadi Yanga anaenda kutafuta kule chumba au nyumba ile, ina maana kuna taarifa zimelinki kwamba kule usalama ni mdogo. Aliyevujisha hizo taarifa ni nani? Yanga wanaenda kuandaa ile nyumba, hakuna mtu wa Simba anayejua hata huyu. Tafsiri yake ni nini? Taarifa za Yanga hazivuji. Hadi tenti wametengeneza tenti,
Lakini
wenyeji wenye uwanja hawajui. We Simba si ndo mechi yako? We si ndo mwenyeji wa uwanja? Eh?
Na maana hata
Mazingira pembeni ya uwanja inatengenezwa tenti, we hujui. Ina maana Simba shushushu hatuna. Simba hii iko wazi sana, haina ulinzi.
Kwa maana unaweza kuniambia ndani ya Simba kuna mtu alitoboa siri?
Lazima, kwa sababu Yanga ya akili ya kwenda kutafuta kule kugoma kukaa zile dressing room nini. Ina maana kuna taarifa amepokea usalama mdogo.
Kuna mtu atakuwa amevujisha.
Amevujisha na Yanga akasema na ni mipango ya muda mrefu, we hadi tent.
Eti kwamba walileta saa leteni tent
Saa ngapi na pale ni Tent tuweke, wameweka tent.
Kwenye nyumba ya mtu.
Afu nyumba ya mtu nani pembeni ya uwanja.
Yani unavuka tu barabara.
Ina maana mipango yote Simba tulifanya uwanjani, Yanga alikuwa anaiona, kwa sababu kama ameweka tent pale pembeni na ni gorofani, ana uwezo wa kuangalia chini kinachoendelea.
Unajua kabisa hapa mnafanya hiki.
Hapa mnafanya hiki, mnafanya nini, mnafanya nini. Kwa hiyo Yanga yuko mbele ya muda.
Kuna watu wameuza kibanda.
Vibaya mno, Yanga yuko mbele ya muda vibaya mno.
Kushindana na Yanga sasa hivi
Hatuwezi, kwa sababu Yanga anajua.
Sasa.
Yanga ana watu wake pale wanampa taarifa.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu Simba kwamba tujipange tu na msimu ujao, msimu Yanga bingwa. Huwezi kupambana na Yanga. Yanga huyu ni hatari. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Yanga msimu huu ina mapengo mapengo baadhi ya maeneo. Maeneo ambayo Yanga ana udhaifu, Simba ndo hatari. Upande wa winga. Yanga winga wao alikuwa Mzize, winga alikuwa Buba, winga ni Pacome. Upande wa Pacome huna shida. Lakini upande wa Mzize na Buba unaona kuna shida. Amekuja nani ule Ekua kashindwa kudeliver. Kaja Buba akashindwa kudeliver. Mzize ni mgonjwa. Ina maana wamlazimisha Allan Okello akacheze kule. Na sehemu ya winga ndio sehemu yenye uhatari, anacheza Baba Esther, anacheza Libasse, anacheza Mpanzu, lakini bado tumeshindwa kuwaadhibu. Mechi ya pili tumeshindwa kuwaadhibu Yanga. Ina maana Yanga akija akifanya backup ya yale maeneo tumekwisha. Shughuli imeishia hapo.
Tuzungumzie goli la Prince Mpumelelo Dube. Tanje Kasali anatoa zawadi, anaweka. Goli la pili tena Mwamnyeto, Tanje Kasali anawapa watu wanaweka.
Kasali mimi nilikuwa nawaambia ni golikipa mdogo sana. Golikipa mdogo. Yaani kwa level ya Kasali, unajua goli zote mbili ni yeye ndo chanzo. Dube anapiga heda hivyo. Goli la pili tena hivyo hivyo. Kasali ni aina ya golikipa ambaye kwangu mimi, I swear to God, yuko Simba kwa ajili tu ya viongozi wametaka.
Yuko Simba
kwa sababu ya viongozi tu. Lakini in performance hatufai. Kasali ana uwezo mdogo sana. Kiwango chake ni kidogo. Unaenda kutoa zawadi ya magoli mawili vile. Wewe tena header imepigwa na Prince Dube. Dube apigi vichwa vya nguvu. Vyepesi sana kawaida tu. Angekuwa depo tungesema sawa. Dube apige vichwa vyepesi. Unashindwa kudaka mpira wa kichwa wa Dube. Wewe forward. Kamtemea Mwamnyeto afanyeje? Walete kati. Haya, lile goli la kwanza Dube amefunga. Yule Ture. Toa mpira, piga kichwa, okoa. Unatoa assist. Duke Abuya na mgongo kwenye goti na mkuta Dube. Yanga ambao ashafungwa goli mbili, Dube akufanyaje? Anakuweka. Kwa hiyo naweza nikasema ni uzembe wa golikipa na uzembe wa backline. Pelekea saa tumeadhibiwa na uzembe wa kocha kushindwa kusoma mfumo wa mchezo. Tumeadhibiwa jana. Yanga anaenda kuwa bingwa.
Yanga ni lidude likubwa.
Kwa alama 5, ngoja nikwambie. Simba tunakuja kucheza mechi back to back. Huu mwezi wa 6 huu. Kuna mechi 6 ndani ya mwezi huu. Simuoni Simba akitoboa mechi 6 ndani ya mwezi mmoja. Kwa sababu kuna mechi za mikoani. Yanga katika mechi 10 zilizobaki, mechi 9 anacheza da.
Kwenye mechi 10
zilizobaki, mechi 9 anacheza mjini. Tena kuna moja anaenda Zanzibar. Ya Azam na Yanga. Yanga si ndo mwenyeji Zanzibar. Mimi nawapa kodi. Mechi ya Yanga na Azam Zanzibar. Oh, welcome to Zanzibar. Tunaenda kula expensive life Zanzibar. Mechi ya Yanga na Azam Zanzibar. Zilizobaki da KMC. Yanga unamfungia wapi? Yanga anapoteza mchezo gani?
Lakini mnyama anatoka.
Mnyama anatoka. Tuna mechi ya Mashujaa Kigoma. Tuna mechi ya shamba la bibi pale. Lile shamba la mpunga lile. JKT na Simba. Kitapigwa pale.
Simba pale si nyumbani.
Nyumbani. JKT msimu wa mvua huu. Nisikiwezekana ni nyumbani lakini msimu ni wa mvua. Kikishuka inapigwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Yanga anamaliza kwenye viwanja vizuri. Simba tunamaliza kwenye viwanja vibovu. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga akiwa bingwa before mechi 3, kwa sababu kuna mechi ambayo kiwanja kitatuzuia wachezaji wetu kukimbia, tutatoa sare au tutafungwa. Kwa hiyo Yanga bingwa msimu huu. Pale Matopeni tuna mechi tena nyingine. Matopeni ndo home ground. Pale Matopeni pale ndo kiwanja cha nyumbani cha Simba pale Matopeni. Ndo home ground ya Simba pale Matopeni. Pale Matopeni tuna mchezo wa JKT nyumbani kwake pale Matopeni. Aniambie Simba kuna. Yaani Simba sio kwani tumechagua, tumekimbia KMC, pichi imenyoka. Pale tulikuwa tunapishana na Yanga. Ingia toka, ingia. Hey, ah! Sasa tumeenda sikiza sasa. Home ground ya Simba ni wapi? Pale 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 Meja Isamuhyo Matopeni. Kuna nini hapo?
Kwa sasa hivi tuwaite Simba Matopeni.
Simba wa Matopeni. Kwa pale, na huu ni msimu wa mvua, mvua haijaisha. Mwezi huu mvua inanyesha.
Ajiulize kile kiwanja ndio kiwanja chetu cha nyumbani. Hebu jiulize ndugu yangu. Kile cha Meja, mvua ikinyesha tope linatibuka, ndio kiwanja cha nyumbani.
Kuna moja Mchome.
Kwanza ngoja leo inaniuma. Achana jana. Meja Isamuhyo ndio kiwanja cha nyumbani. Ukisikia Simba yuko nyumbani, Meja Isamuhyo. Wenye wenyewe ule. Kwanza ule uwanja unawachosha wachezaji kwa sababu tope si linanata kwenye njumu. Libasse katumia nguvu kwenye dabi. Mechi zingine akimbii vile. Wallahi. Mimi nakwambia ule uwanja si wenyewe hatuuwezi. Aliyechagua ule uwanja nani? Bodi ya ligi au bodi ya Simba? Sitaki kuizungumzia sana wasije karudisha polisi. Lakini mimi kitu nachowaambia, brother, ule uwanja matopeni pale. Aniambia una flow vipi?
Wenyewe hauwezi.
Simba wenyewe unatushinda. Rushine leo kalambishwa nyasi pale.
Ndio hilo nataka nikuulize. Huyo Okello jana.
Mwanangu aliyechagua kile kiwanja kaamua kumdhalilisha Rushine De Reuck kwa sababu Rushine De Reuck kapigwa cutting. Ile ni cutting, kapigwa cutting kateleza. Uwanja matope.
Hilo liko Yanga walisema, watu wakasema.
Yanga walisema uwanja mbaya. Oh, haya amezalilishwa mchezaji wa Simba. Klipu zake zinauzwa.
Sasa hivi umeiona ya Okello.
Vinauza. Washauza 500,000 mpaka sasa hivi. Aniambie klipu zinauzwa za Okello kwa sababu uwanja mbovu ambao tumeuchagua wenyewe. Maana sisi tumechagua wachezaji wetu wakazalilike.
Kuna muamala ni mcho.
Hamna, kuna message imeingia ndio imenishtua hapa. Ya kawaida.
Muamala huo.
Nashukuru sana. Pamoja Jola.
Poa.
Haya. Oya, Instagram umelock.